Okay. Mr. David, najua katika maisha yako, safari yako yote ya miaka 12 toka umeanza hii kazi, kuna changamoto unapitia ndio, lakini kuna mwanamke pia ambaye uliwahi kukutana naye ambaye ulimpenda sana sana, yaani ni mwanamke kati ya wanawake wote ulimpenda sana, lakini baadaye ndo mwanamke ambaye alikuja akakuumiza mno, yaani akakuumiza ukutamani tena kuendelea kuwa naye au mkavunja mahusiano mpaka sasa hivi hamko wote. Na swali kidogo, je, hivi huyo mwanamke akirudi sasa hivi, sijui ni miaka gani mingapi mmekaa toka mmegombana, akarudi sasa hivi akaomba mrudiane, utakubali?
Binafsi kwanza, bahati mbaya bahati nzuri saizi nimeoa.
Sawa, umeoa ndio nakubali, lakini kuna mwanamke yule ambaye ushawahi kuwa naye alikuumiza na sasa hivi anataka kurudiana, haijalishi umeoa au hujaoa.
Labda sijajua anaomba kurudi kwa style ipi.
Kuwa wapenzi.
Kuwa wapenzi sio ndoa.
Wapenzi.
Kuwa wapenzi siku zote wanasema halichachi. Halichachi. Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nampenda, obvious. Unajua tulio wengi tunaishi kwenye ndoa sio kwa sababu ni tunawapenda. Tunaishi sehemu ambazo sio kwamba ni rasmi. Sio, umenielewa?
Kwa hiyo unataka kusema umeoa ndio, lakini moyo wako ulikuwa kwa mtu fulani ambaye yani ndio ulitamani sana wewe mke, si ndio?
Actually ndio inakuwa hivyo kwa sababu kwenye maisha ya kawaida unaweza kuwa na mtu ambaye yani feelings zako zote ulikuwa unampenda yule mtu mmoja. Lakini ikatokea mtu kwa sababu haina namna. Unajua mapenzi pia hayalazimishwi na huwezi kusema kwamba sababu labda yule kaniacha siwezi kuoa tena, ni never ever. Umeona kwenye maisha ni lazima itatokea mwingine japo huwezi kumpenda kama yule.
Okay, kwa hiyo ni kwamba ulioa lakini haikutokea kama umempenda kama ulivyompenda yule wa kwanza. Na huyu akirudi sasa hivi uko tayari kuendelea naye kama mpenzi, la sio kuoa tena kwa sababu umeshaoa, si ndio?
Utanichanganyisha na mke wangu.
Sikuchonganishi na mkeo kwa sababu nimeuliza tu, ni swali na wewe umelijibia kwamba ulioa lakini sio kama ulivyompenda ex, na ex anarudi anataka mrudiane. Fresh.
Bwana, kiukweli kwanza binafsi yangu mimi kwa mtu ambaye nampenda huwa tuachani kivile. Naweza kusema kwamba tuna yani huenda yeye labda hana mpango na mimi, lakini mimi leo hii hata nikutana naye siwezi kusema kwamba nimvungie.
Okay, kwa hiyo maex zake bwana David ni wale watu wanaoachana kwa amani. Nenda baba, sasa hivi hatuko sawa, hatuelewani, lakini kama utanihitaji nipo, si ndio? Wewe unapasha vipolo.
Sinaga rekodi mimi ya kuachana vibaya mwana.
Okay, kwa hiyo wewe unaweza kupasha vipolo
Kipolo kinapashwa. Kinapashwa.
Na kinaendelea
kama kawaida.
Bwana huyu ni Mr. David, yeye kipolo anapasha na kinaendelea kama kawaida. Na swali lingine, hivi ikitokea unatumia message sasa hivi kwamba mke wako bwana yuko mahala fulani ambako sio salama sana, ambako hata ukimsikia unaweza ukapata maumivu na ukamuacha, utafanyaje? Utamuacha? Utafanyaje? Yaani ukipata taarifa yoyote, yani message yoyote ile ikatumwa kwako ya uchonganishi, ndiyo ya uchonganishi.
Binafsi mimi binafsi. Kwenye maisha yangu bwana huwa siamini katika kuambiwa. Yeah, kwa sababu mimi pia najijua. Kazi yenyewe hii ni kichomi mama. Kazi kichomi. Kwa hiyo nitaambiwa mengi sana. Kwa mfano kama leo mimi niko Makongolosi lakini mke wangu na watoto wangu wako Tunduma. Naweza nikaambiwa lolote, naweza katokea. Kuna siku mimi nimepigiwa simu, mke wako bwana, sababu kwa Tunduma mimi pale ni maarufu kidogo. Ukiulizia Mnyamwezi actually hata mtoto mdogo kwa pale town anakupeleka. Nilimwambia bwana, Mnyamwezi shem tunamuona sehemu, vipi uko naye? Issue kama hizo zinatokea, lakini mimi nilichowaambia niwaambia tuko naye, lakini mimi sipo.
Okay, kwa usalama zaidi na kwa kuwa hautaki maumivu, basi wewe unapotezea kwamba ndio niko naye. Kwa hata ukitumia message kwamba mkeo yuko lodge sasa hivi utamwambia ndio niko naye.
Yaani hiyo ni kawaida kwa sababu yamenikuta mengi.
Yamekuta mengi kutokana na kazi yako na umbali unaokaa. Okay, lakini unamwamini mkeo kiasi kwamba hata ukitumia message hauwezi kuamini chochote.
Mimi mwenyewe tu sijiamini. Alafu
Huyu ni bwana David, bwana yeye anasema ajiamini, hawezi pia kumwamini mke wake. Hii ni Ambwene Online TV, ulikuwa nami Esca Toto.